E bana, Carrymastory TV kama unavyofahamu pia bana, sisi content hatuiachi, content tutakayosogeza sisi tunaishi nayo. Leo tumekutana na Pretty Nillah kwa mara ya kwanza kutoka plus 254 Kenya pale, au sio? Kwa kina Khaligraph Jones wakatu challenge na nini. Leo ni naye bana Pretty Nillah, inakuwaje?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa, niko kabisa nashukuru.
Mission ni aje? Kenya unaishi sehemu gani?
Nairobi. Kenya naishi Nairobi.
Nairobi. Ah, okay.
Yeah, but sijazaliwa Nairobi. Nimezaliwa Ukambani.
Okay.
Ushaisikia Ukambani?
Nasikiaga sikiaga hiyo.
Wanasema Ukambani hamna maji, but kuna warembo.
Ah, bana hiyo kali hiyo.
Yeah. Yeah, hatari sana.
Final leo tumeonana. Mimi nakujua kwa mtu ambaye pia pengine hakujui, mimi nimeanza kukuona kwenye ngoma ambayo pia ulifanya na Baddest. Lakini nina imani pia story behind, kuna mtu ameniambia bana, mbona ana collab nyingi na wasanii wa Bongo.
Aha. Ya, mi napenda bongo, napenda kufanya kazi na wabongo. I love the lifestyle here, it's relaxed, wako cool, kila kitu iko sawa. Hawana maneno mengi isipokuwa kuchambana kwa mitandao. Yeah, ukitaka kuchambwa kuja huku, but I like it here.
Okay.
Napenda.
Ili kwanza Pretty, najua unasikiliza sana muziki wa Bongo Flava kwa asilimia kubwa. Tuachane kwa na baadhi ya wasanii ambao umewataja. Umemtaja Mr Blue, umemtaja Baddest, umemtaja Paradise na twende kwenye A-list ya wasanii wa kike. Unasikiliza ngoma za Zuchu, sio?
Zuchu nasikiza ngoma zake. Kwanza kuna katoto kangu ni fan kwanza, kanapenda sijui ile ya sukari na lakini hajui inamaanishaje.
Sawa. Okay.
Anapenda Sarafina. Yeah, na yani wako sawa. I like all artists. Juu ukisikiza zote unajua wanakuletea kina Angela, wote zinakuja. Mi nasikizanga, I think it's good.
Okay.
Yeah, siwezi sema ati nini na nini, lakini kuna nyimbo zingine sijasema za wasanii wa kike ama ni nini. Kuna zingine unakuja unasikiza unasikia, even though unajua kuna Kiswahili yenye mtu ukielewa lazima uisikize kwa makini. Unasikizia ngoma unasema, hapa mimi mtoto wangu akisikiza jamani, unasikia unajua watoto wanashika hizi ma lyrics kutuliko. Unasikia mtoto ameimba ngoma, ameua, ameua, ameua. Unaambia, he, huyu mtoto anajua anaimba nini? Mpaka unashtuka unasema, we, nikusikie tena ukiimba hiyo kitu. Mtoto sasa anashtuka, anashtuka, kwani nimeimba nini jamani? Yes, sasa ingine mimi nimekuwa nikisema tukiimba kama wasanii, tukitunga nyimbo, tuangalie pia tusafishe lugha. Kuna content ya below 18, but content yote saa ile inakuja saa hizi, inakuja ya kila mtu. Imagine wewe unapata mtoto wako ako huko TikTok amepiga ile, ni mfano tu, sijasema ni ngoma mbaya naipenda, ati ngoma mtoto anapiga huko, ati ukinipata nimelala sijui kuja juu. Hata sasa huyu mtoto anakuja juu kufanya nini? Alafu watoto ndo wanachapa hizo ngoma. Huko na akili zikuja. Mpaka sitaki kuimba yote, nisameheni. Na unapata katoto hata ama unapata mtoto huku ameimba ati mimi nimeona, si ati naongea ati kitu porojo. Unapata mtoto sijui anasema ati akifungua neti naingia. Mtoto, hiyo content zingine watu tujaribu tuweke hii nyimbo kama inachezwa on mainstream. Isichezwe kwa watoto please. Tunaharibu watoto wetu.
Mbaya sana hiyo.
Tunaharibu watoto. Unajua what you feed, chenye unajipatia kama chakula, it is what you become. Chenye unapatia hii mind yako ndo kinakaa hapo. Imagine mtoto ameenda badala ya kufanya hesabu ama kizungu, ngoma inarudia inajirudia tu kwa kichwa. Mtoto ako kwa class, tuseme kama msichana ama nini ama watoto ma teenagers. Kila mtoto anasikia hataki funguo ni. Alafu ikakuja ikanikumbusha like in Kenya there was a time walikuwa wanasema HIV teenagers imeaffect, wameaffectiwa. Unajua most of the song mtu atasikiza song imbebe. Hawajafika kwa hiyo nini. Inabeba hisia. Na ukibebwa na hisia unaenda kufanya nini? Imagine mtoto wako wa 2 years, 5 years, 4 years unampata huko amepiga kelele akifungua neti na anaingia wapi? Mtoto kama huyo.
Una mabalaa wewe.
Mpaka unashtuka unasema, walai. Yaani wasanii tujaribu. Tujaribu tupunguze, tuseme kama hii ni ngoma tuseme ni over 18. Yes, ukiweka kwa YouTube channel wanakuambianga. But nyinyi kama nyinyi wenye mnaifanya i trend, alafu zina trend. Yaani saa zingine naangalianga, mimi naangalianga watoto watu nacheka naisha, nashukuru Mwenyezi Mungu watoto wangu hawana hizo vituko. Yaani mpaka unakaa hivi unasikiza ngoma unasema, ai jamani, hata kama unajua walisemanga msanii ni kioo cha jamii. Hiki kioo kinamaanisha nini? Maana yake saizi haipo. Ha? Imeisha.
Imeisha ya.
Yeah, juu, yeah, inaisha juu saizi zile vitu zipo zinaendelea.
Mimi naona.
Hauna yani ni kama unajua mziki pia unasoma, unaelimisha. And through music you learn a lot. You can teach your culture through music. Yani mtu mwenye haelewi, music it's a way of communicating. Imagine me, I can communicate to you ama kwa my partner through music. Na aelewe if he's smart. Ajue this person hiyo ngoma na anasikiza, tunasikia hapa tumeweka volume yote, kuna kitu ana communicate na mimi.
Okay.
Na uelewe. Sasa imagine sasa tunakuja tunaweka ile explicit content. Niyo content tunaipeleka kwa masikio za watoto wetu wako under age. Tunakuwa tunafanya nini? Tunaiharibu jamii yetu ama our generation which is coming.
Okay.
Tunatakiwa tukitengeneza content, tujue kuna content ya watoto, juu wanapenda mziki pia. Si eti hawapendi mziki, wanapenda mziki. Kuna content ya watoto, kuna content ya hii category, kuna content ya kila kitu. Ni kama tuseme saizi kuna nchi zenye wana control what goes through on TikTok.
Yeah, sure.
Na kuna nchi zenye they don't control. Unanielewa? Kwa nini they control? Mpaka mtu anakuambia akiona mtoto wako life yako inaisha, inazimwa immediately. Wanaitoa, hata wanakuon utoe watoto. If you don't take them out, they remove it.
Well removed. Yeah, sure. Nice. Nimependa. Ka ujumbe fulani kama mtu mzima na ana watoto lazima alizingatie hili. Nice. Mimi nimependa hiyo.
Yeah.
Naomba kufahamu Pretty Nillah ni number one fan wa msanii gani hapa Bongo? Msanii gani ambaye unamkubali? Unasema da nikisikizaga nyimbo. Nakutajia kati ya A-list ya wasanii wa Bongo wa kike watatu. Zuchu, Nandy. Sawa.
Nandy, Zuchu.
Tunamweka hapa nani? Tunamweka Anjella. Watatu hawa, Zuchu, Nandy, Anjella. Nani unamkubali sana sana ukisikia nyimbo yake unasema una enjoy?
Mi msanii mwenye nasemanga namkubali sana, kuna Nandy na kuna Zuchu. Zuchu kwa upande wake venye nimekuambia, kuna mtoto wangu mmoja na nilimwambia wewe nitakugonga.
Anapenda ya.
Kwanza sikia umeongea vibaya juu ya Zuchu, akamwambia hey, akisikia tu ngoma sema that is Zuchu. Anajuanga hiyo ni Zuchu. I like her, I like her vibe.
Okay.
Anapenda venye she's putting herself. Unajua anajaribu ku but kuna vitu zingine hapa anakuja wanaanza kumkoroga akili. Na hicho ndo kitu kinakujanga kinaharibu wasanii wa kike.
Mahusiano yake nini?
Unanielewa?
Mahusiano seti.
Yeah. Sasa hiyo kitu ndo itakuja maybe, sisemi, siwezi jua, hakuna mtu anajua ya kesho. But hiyo kitu kama because let's say in East Africa, I can see it's like the biggest one, eh? Ukiangalia. So atakuja hapa atakorogeka, kuna vitu zenye zingine unaangalia. Akuwe very careful, that is what I can say.
Kwa mfano wewe unaona mahusiano yako yuko comfortable?
Mahusiano gani?
Mahusiano Diamond.
Yake na wao ndo wanajua, mi siwezi jua, yeye ndo anajua ni nini iko kwa roho yake.
Hawezi kumkoroga kweli kwenye mziki wake?
Inaweza, unajua kuna vitu unakuja unakuwa carried by emotions. Eh? Unajisahau, unajua Diamond hatajisahau. Lakini mwanamke unaweza jisahau, it's very easy.
Wewe ulishawahi kudate star?
Hapana.
Eh?
Hapana, sitaki stress.
Hutaki stress kweli?
Ati kwangu anafanya nini? Ako na nani saa hizi? Si unajua mambo ya mastaa.
Una wivu eh?
Ah, mi na wivu.
Nimeona puani hapo.
Ah, mi na wivu bana.
Nimeona puani hapo.
Mi speech.
Okay.
Mi sio mtu yule wa ati.
Hivi kuwaga ni kweli mwanamke anayetoka jasho hapo puani jingi ni mwanamke, ni mtu ambaye anakuwa ana wivu?
Mi na wivu kwa upande wangu. Mi najisemea, mi na wivu. Yaani kuna vitu tuseme kama mi nikakuwa msanii kama Zuchu na anadate mtu mwenye sijui mi I swear siwezi. For the sake of my heart na for the sake of the other people around me.
Kwa hiyo wewe huwezi kudate star.
Siwezi sema siwezi date star, you never know. Huwezi jua. Yeah, inaweza, anything is possible.
Sasa hivi una date mtu
No comment.
Mkenya, Mtanzania?
Ai we. Ai mimi sitaki.
Yeah, si wanaume wa kibongo wanakea sana Pretty.
Hebu nijipanguze.
Ndugu watazamaji, mfikie swali limetoka kasi.
Ati hiyo hapana, hiyo mimi siwezi sema. Hiyo siri yangu.
Ipi ambayo unakuwa comfortable, Mkenya, Mtanzania?
Nini? Mwanaume ni mwanaume.
Ila lakini wa experience yako upo Tanzania.
Ah, siwezi sema.
Ah no, sikia.
Sasa nitasema experience gani?
Maybe me I'm single. Nataka kudate labda Mkenya, nikaambiwa bana Wakenya bana wana care, wanajali.
Wacha nikwambie, ikifika wakati wa caring, siwezi sema ati mwanamke mwanamume kutoka kwa nchi fulani ana care ama kutoka kwa nchi akei. It's an individual thing. Yani ni kama it's like personal thing. Juu ukicategorize wote, hautakuwa unafanyia mwanaume mwenye hujamdate justice. Juu unaweza kuwa maybe nilikutana ng'ombe yenye it doesn't care. But kuna mbuzi pale ina care.
Mbuzi na ng'ombe. Eh. Hiyo ni nini hiyo?
Yeah, hivyo tu. Eh? Anasema kuna, unajua huwezi sema huyu they don't care or they care. It's personal. Yes.
Which kind of men ambao huwezi kabisa kudate nao?
Mi sipendi mtu ako na vita. Nataka mtu calm, mtu mwenye ametulia. Ya hivyo tu. Juu vita unajua violence it's not good. Ya sio nzuri. Juu inavunjanga familia mingi sana. Ama mtu mwenye hana self control. Hiyo inakuanga kitu mbaya sana.
Okay.
Yeah, so I like a gentleman. Yes.
Haijalishi tall one or short one.
Me, I don't care. As long as you love me. With big belly, with whatever, that's your problem. Love me. I love you back. Tunapendana.
Kuna wengine wanasema mimi siwezi kudate mwanamume mfupi, sijui na nini.
Ah, hiyo ni ujinga. Huwezi. Sasa wale wafupi watadate akina nani? Tukisema hatutawadate. Surely. Hiyo mi naonanga hiyo inakuanga upuuzi. Juu huwezi judge mtu ati ni mfupi ama nini na nini na nini. Unless wewe uko ni mrefu kabisa unamuona ako hapa chini. But huwezi judge. Na mtu ni mtu, binadamu ni binadamu, ako na tu. Kwa nini uchague? Mi ni mfupi mi mwenyewe, ni viatu za juu zimenifanya nikuwe mrefu. Sasa nitachagua vipi?
Wengine wana choice, wanapenda mtu mwenye six pack, mwingine
Ah, six pack ya wapi jamani? Hiyo ni stress. We mtu kama Mungu amekuletea mtu, acha kuchagua. Chukua yenye umeletewa. Pendana, muishi vizuri. Hizo zingine sijui achia nani.
Hata awe na kitambi kiasi gani, sawa.
Bora mnaishi kwa amani. Anaweza kuwa na six pack na hulali. Anakuzungusha kila siku stress, stress, stress. Za nini sasa? Na upate wako ako na tanki yake pale na uko na amani. Iko hivyo.
Okay.
Ama unaonaje?
Mi niko sawa, mi niko sawa, tuko pamoja. Kama nakuelewa hivi, nakuja nakataa, nakuja nakataa.
Lazima uelewe maanake juu saizi unasikia mwanaume anasema nasikia siku hizi kuna wanawake sijui wako na sijui nini wapi kubwa, wengine wanaambiwa sijui wako na nini na nini.
Mambo ya surgery nini?
Yeah, hata sio surgery tu, ako na big behind, kuna mwingine ni flat screen. So unapata mimi nakuja nasema hiyo ni kama discrimination ya venye mtu looks. Unajua kuna vitu zingine tunaweza kuwa tuna discriminate watu na hatujui. Ati huyu ako na flat screen, ati amekonda, hana kifua, hana nini. Kwani si ako na roho? Usiangalie, wacha nikwambie siri. Kama hujaoa ama huna mahusiano, ile siku utaanza kuangalia mahusiano yako, usiangalie hizo vitu, angalia roho ya mtu.
Sasa nitamjuaje sasa?
Roho utajua, unajua mtu akiongea venye ana behave unajuanga. But ukianza unajua mwanamke akijua ako na everything what it takes for a man, anajisikianga ako sukari sana. Na ako na ile kiburi. Ah, mi siwezi kosa mwanamume, niangalie niko na matako, niko na matiti, niko na sijui nini yote niko nayo. Ile kiburi. Na hapa ni empty. Unapata mtu hapo hana akili hata. Ni hizo tu ako nazo.
Zero.
Zero, zero brains. Hata mtu unataka utafute mtu mwenye ukijua umeenda pale, ama kitu imekufanyikia hata kaa watoto wako hawatalala njaa, huyu mtu anaweza lima, anaweza fanya nini, ni vitu gani anaweza, sio ati kubrag huku ama juu haezi jisaidia na sasa anarudia kwa mtandao kuanza kuonyeshana anajiuza sijui nini na nini, vitu kama hizo. Hizo kwa hizo looks, because there is nothing else they can do. So tafuta mtu mwenye uone huyu mtu roho yake iko aje, what can this person do, how can we connect, tunaweza saidianaje kwa maisha. Lakini wewe kama ni mtu wa kuangalia looks, hizo looks zikipotea, juu at sometimes kama ni matiti itaanguka, kama ni matako itasag, haita remain firm the whole time.
Fanya sana surgery.
Surgery kama unaweza afford fanya, kama huwezi afford achana nayo. But this surgery si mbaya because people have been talking about that. Surgery it's like just to beautify someone. Tuseme kwa mfano unaweza kuwa as a female, unaweza pata watoto, maybe 3-4 kids, tumbo imesag. There are sometimes ikisag tumbo, the skin is very light, inakuwa very weak, ama zile muscles pia zinakuwa weak. So that skin is hanging.
Unavaa nguo huoni nguo yenye. It's like to boost someone's self esteem. So kama uko na pesa na unaweza enda ufanywe surgery hiyo tumbo itole, si ni ngozi tu, kuna venye wataifanya watoe hiyo ngozi extra wa farm. Kwani mtu asifanye hivyo? It's very safe procedure if you go to a qualified good doctor. Ukienda huku kwa madaktari wa mtandao mtando, hapo watu wanafanya nini? Wanakuja wanateseka. Mimi siwezi sema ati plastic surgery, it's cosmetic, it's beauty, it's part of life. Imagine where your wife amezaa watoto wamenyonya maziwa, matiti zimeanguka huku na kuna kitu unaweza msaidia boost ile self esteem yake. Si utafanya? If you know it's not going to affect her, you will do it. Ndo akae venye anafanya nini? Anajisikia heri ufanyie mke wako hivyo kuliko kwenda kukimbizana na dogodogo huku nje, michepuko nini wapi na wapi, unamletea ma UTI manini zote unamjazia hapo, kisa na maana unaenda kunyonya matiti nje. Sasa
Sawa. Petty, wanakupataje kwenye Instagram?
mimi mtanipata Instagram Petty Nillah, TikTok Petty Nillah, Facebook Petty Nillah, YouTube Petty Nillah, Spotify, Boomplay, kila mahali Petty Nillah. Yes, mtanipata.
Ila ni kazi, msimdm kwa mapenzi.
Mi mapenzi ni rahisi, sisi ndo tunaifanya ikuwe ngumu.
Bwana bwana.
Tunajichanganya sisi wenyewe, tamaa, macho kuona huku huku huku. Unajua macho yanaonanga huku alafu akili nayo inaanza kufuata. Unajua kitu ya kwanza yenye itaona ni macho. Alafu narudisha hapa, by the time ifike kwa roho uamue, hii ndo nadanganyanga kwanza.
Wewe ulisha experience kumtongoza mwanaume?
Kufanya nini?
Kumtongoza mwanaume.
Kumtongoza? Nishaitongoza kweli? I think nishaikatia ni ile tu kushow interest.
Ah.
Yeah, but it was long time, siwezi kumbuka.
Na ukamwambia bana I love you na nini?
Hapana, sikufika. We, even though siku hizi tunaambiwa tuseme ukipenda mtu mwambie, but that time ni ile tu ya alafu unajua unaweza ona mtu alafu narudi. I think it was not like that. Ile tu unaweza, you can see someone and like them. But unaona, this person we can, but maybe he's not. Unajua unaweza like mtu na akatae kukulike. So kama mwanamke unakuanga pia na ile uoga. Sisi si kama wanaume. Mwanaume anakuanga anaweza sema, nikataliwe nikubaliwe, so mimi mwanaume dume nitavumilia tu. But for a woman, ukienda umtongoze mtu na kukatalia ina lower your self esteem by the way. Sana, yani unajisikia Ndio maana unaonanga wasi wanawake wengi wanakatiananga, but our today's generation wako very brave. Mwanamke akipenda mwanaume ataenda mwambie, hey, I like you. Mwambie, kwanza wewe utashtuka wewe kama mwanaume. Unajua mnasemanga this is not African. Na Europe wanafanyanga hivyo, nakatia mwanaume because most of the men they are shy. Kuna wanaume unapata wako shy, so wanawake ndo wanafanya nini? Wanawatongoza. So huku at least we are coming to that. Ukitongozwa na mwanamke, mi sionangi ubaya kama uko single ama una nini unatafuta, ni vizuri unampatia chance. Haijalishi nani alitongoza mwingine wa kwanza. Bora mmependana.
Ilikuwaje kwanza kukutana na Baddest?
Nilikutana na Baddest through Paradise. He introduced me because nilikuwa nataka mtu aniweke mstari kwa ngoma yangu, but we decided to do something different. Tukakuja na kolabo ya watu watatu. Inaitwa Mwagilia, kolabo moja kali sana.
Okay.
Yes.
Okay. Hiyo mwagilia ilikuwa na maana gani?
Mwagilia ni mwagilia moyo, yani mwagilia mwagilia mo. Yeah, yani ile furaha, you know when you are happy unamwagilia tu. It's a kind of dancehall song, crazy one.
Okay.
Yes.
Sawa. Paradise ni msanii ambaye pia kibongobongo of course pia anafahamika eh? Na trust yako ilikuwaje kwa Paradise? Unajua labda pengine tukasema bana Pretty Nillah amefanya collab na Baddest, alitoka Kenya akaja Bongo direct akamtafuta Baddest. By the way, umesema kwamba Paradise na kukutanisha na Baddest, si ndio?
Yeah.
Trust ilikuja vipi kwa Paradise?
Tumejuana since, I can say since 2020, so we have been nikikuja hapa we communicate, we talk, we are like family, you know, watu mkijuana sana you become like a family. Hata wewe tukijuana tutakuwa family. So anaona Petty she has potential, nikimpeleka kwa huyu msanii atasema huyu umeniletea nani? So you build the trust.
Yeah.
So mi ndo nimesema ukutana na mtu mara ya kwanza huwezi jua nini kitatokea kesho yake. So napendanga ile relationships unaiweka vizuri sana. Ndo mi nikikuja hapa kwako kwa Carrymastory nikwambie, niko na hii kitu nataka nifanyie hivi, unaweza nisaidia kwa nini? Tulitengeneza kitu yenye relationship yenye si eti Yeah, kitu yenye you respect each other mpaka you trust each other. Najua huyu atanipeleka mahali pabaya, but he's a very nice artist as a person, he's a very good person and kazi yake ni kazi, is very talented, so ndo maana nikamwambia I need something.
Okay.
Yeah, so here mimi nikitaka kitu hapa namwambia Paradise, we my G, hebu nitafutie kitu hapo.
Okay.
Yeah, I know I have someone I can trust.
Okay. Sawa. Umekuwa na trust kubwa sana kwa wasanii wa Bongo. Umesema kwamba umefanya ngoma na Paradise, ukafanya ngoma na Baddest, Mr Blue.
Na Mr. Blue, na Mr. Blue pia.
Okay.
Yeah, mi walini treat vizuri, hawakunidharau ama wakasema we ni msanii wa kike, wanione. Si unajua wasanii wa kike saa zingine nasikia watu wakisema wanasumbuliwa sana. Hawakunisumbua. But I thank God they are good guys. They are really good, I respect them. Walinipokea vizuri as their sister. Unanielewa? Wakaniambia, "My sister, we can do something."
Okay.
They did not start, oh, lazima ufanye hii, oh, hii na hii ama no, no, no. They just did it for me.
Okay, sawa. Kuna ule msemo unasemaga kwamba ili ufanye kazi baadaye ile kazi ikupe feedback ya return yenyewe iwe ni nzuri zaidi. Hata mfanya biashara anapokuwa anafanya biashara anahitaji pia faida, si ndio?
Yeah. Yeah.
Pretty Nillah, tuambie kwenye hizi ngoma zote ambazo pia umefanya na Paradise, umefanya na Baddest, umefanya na Mr Blue, return yake ikoje?
Mi kitu yenye naweza sema, tuseme kwa mfano hii collab nilifanya na Baddest and Paradise ilinisaidia because that is the song which made my channel to be monetized.
Okay.
Nilikuwa nimejaribu, unajua ukijaribu ile uendi kununua kitu, you are working on zile real time watch hours. That gave me that and I am very grateful for that. Nilikuwa nimepambana, nimepambana, nimepambana juu ile support pia kupata ile support completely it's not easy. Kutafuta mafans, kufanya nini na nini, it's very challenging. So for me it boosted me, I can say that. It took me from one level to another one.
Okay.
Yes, it did something.
So kuna kitu ambacho umekipata, si ndio?
Yes, I got something.
Okay.
Yes, I can say that. Siwezi sema ati nilienda tu nikafanya, no. It did very well on my side, honestly, yeah.
Okay. Zote pia hizi ngoma ambazo pia umerekodi na zote zina video, sio?
Yeah, zingine ziko na audio, zingine hazina video, sijafanya video juu ni mingi.
Ipi ambayo pia hujafanya video?
Kuna ngoma kadha kadhaa sijafanya videos, kuna kama moja inaitwa Fundi, kuna ingine inaitwa Kimya, nyingine inaitwa Nipe, ingine inaitwa Waka Waka, kuna nyingine inaitwa My Love.
Yeah.
There are many. Chukua. Niko na ngoma tu mingi but nitakuja kufanya mdogo mdogo tu.
Sawa, naomba kusikia kati ya wasanii ambao pia umefanya nao collab hawa Paradise, Mr Blue na Baddest, nani alikusumbua? Bana wabongo unajua wanasemaga katika mastaa ukifanya nao collab na hauna jina lazima akusumbue. Kuja studio ama kwenda location kwenye video. Challenge pia waga na imani hii mnakutana nazo sana wasanii ambao pia hamko na majina kivile.
Mimi kusema tu ule ukweli, tuseme Mungu alikuwa tu kwa upande wangu. Na ni ile tu heshima. Tulienda kwa video shoot on time. Baddest hakusumbua, he was on time. Paradise alikuwa on time. Video director alikuwa on time. Kila kitu ilienda just perfect.
Okay.
Sikusumbuliwa. I can say I was lucky.
Au kwa sababu wewe mdada wa mdada.
Hapana, hapana. Hakunisumbua, he was just respectful. Unajua kuna ile heshima, kuna wasanii najua hawananga heshima. Kwanza hao wasanii wako na majina majina, hawananga heshima, most of them wanajisikia tu sana ile kiburi, unaelewa, but I did not experience that.
Okay.
Na si eti nasema hivyo niwaongezee chumvi ama sukari, hapana. That's the truth.
Okay.
Yeah, sikusumbuliwa. Yeah.
Wasanii wa Kenya bana wanadiss sana mziki wa Bongo. Nimemwona juzi Otile Brown amediss kuhusiana, anasema kwamba Bongo Flava imekufa. Sasa iweje wewe pia unataka kubase sana kwenye Bongo Flava?
Mi napenda Bongo Flava na sidhani kama imekufa. Bado iko. Juu kama mi Mkenya naipenda, sasa nitasemaje imekufa? Watu wanasema Bongo sijui Flavor imekufa juu kila wasanii saizi ni kama wanafanya sijui inaitwa mapiano ama inaitwaje.
Yeah, mapiano ya.
Most of the big artists wapo wanafanya mapiano. Kama inawafurahisha wanafanya, wao ndo watajua tutafanya mapiano na tuachane na Bongo Flava ama ile Bongo Flava yetu itabaki na tufanye mapiano ama wataua Bongo Flava. Juu inaonekana pia hiyo mapiano wameipatia attention sana. Juu wasanii wote wenye ni wakubwa wakifanya hiyo mapiano, mtu mwingine pale nje ataanza kusema haya Bongo Flava inafanya nini? Inaisha, but sidhani kama inaisha. Yeah, I think ipo, waangalie tu sana wasifanye ikufe juu ni kama trademark ya Tanzania.
Okay.
Ni kama sasa amapiano si ilitoka South Africa.
Yeah.
Nigeria wako na Afrobeat. Sisi Kenya tulikuanga na Gengetone. Saizi ndo wameanza kuifufua. Waliua.
Sasa wachunge wa bongo wasiue Bongo Flava, warudi tena kuanza kufufua nini Bongo Flava. So waangalie hicho kitu sana.
Kwa experience ambayo pia umekuwa nayo hapa muda mchache. Kwanza Bongo una muda gani tangu uje hii juzi kati?
Saizi nimefika tu Jumaa, nimefika lini? Jana, I think nimefika jana usiku.
Jana. Umezunguka zunguka lakini sio?
Leo ndo nimezunguka, sijazunguka, nimeenda Kariakoo, nimezunguka huko, nikapitia pale, nikakula pilau. Lazima nijapo nile pilau nikikuja huko.
Basi mwambie Otile kwamba Bongo Flava haijafa.
Otile, mi kama Mkenya niko huku Bongo, nafanya Bongo juu Kenya. Lakini wacha nikwambie muziki wetu uko na hii Kenya, Tanzania kuko na sijui ni kaujinga ama ni kanini. Si tukiwa Kenya tuna complain, tuseme anasema Bongo Flava inaisha. Kenya tumeua wasanii wetu, tunasemanga hawana content. Sasa unashinda sasa unaona pia marappers wameanza ma hip hop, sijui nao wanafanya nini. Mbona mmechanganyikiwa Kenya Tanzania? Hiyo ni kuchanganyikiwa by the way. Mnachanganyikiwa. Mimi naweza sema kitu yenye mtu angekaa chini angekuwa anasema hii Bongo Flava ama ule muziki tunafanya Kenya tutaufikishaje duniani. Nikaona Bongo Flava haijafa. Kuna there is a remix, sijui ni Rayvanny alifanya na msanii sijui hii sijui inaitangwa aje.
Nani? Rayvanny ana collab nyingi sana.
Anakaa Mwarabu hivyo, sijui nimesahau but naikumbuka. Nikiwa there was a time I'm in German, they play it a lot somewhere.
Okay.
Wanaicheza. So yes, ame remix na Kiswahili. So si eti hawachezi Bongo Flava ama nyimbo za Kiswahili. Tu focus sana tupeleke Kiswahili pale nje, hata kama tunataka kuimba nyimbo za watu wengine. Kama ni sisi wa Kenya tuko na gengetoni yetu tufufue, kama hatuna kitu yetu tu establish kitu yetu. But kama ni East Africa, mi naweza imba kibongo juu Tanzania iko East Africa, East Africa tuko country tatu, Kenya, Uganda, Tanzania, si tuko kitu kimoja. Hicho kitu kimoja tujue tutakipeleka aje pale mbele na tuanze hizi za kuchongoana ama kuchambana, ambapo hapo katikati unasikia maneno zingine wanachambana sio mzuri, ni kama unaweka mtu chini. Unaona mtu unajua ile self esteem. Imagine wewe msanii anakuja na kuambia hiki kitu, yani analoa hiyo your self esteem. Tuache hizo mavitu sana.
Wewe kabisa which kind of music sana sana unaipendelea yani?
Mi nimefanya mziki different different, eh. Kama inaitwa zuku, sijui zingine hata zinaitwa aje. Unajua nikifika kwa Liza ama niende kwa Kimambo ama niende kwa Dice, wananiwekea tu beat. So mi chenye naimba tu.
Hiyo nafikiri asilimia kubwa inakuwaga choice yako au wao ndio wanakuchagulia?
Ah, wanaweza niambia ile beat yenye iko inaenda na unajua wakichagua beat na mimi mpaka niseme ah, hiyo nimependa. Unajua wao nawaaminia ni wanaume, wanajua chenye ni kizuri.
Okay.
Yani niko tu relaxed. Wakiniambia okay, wanasikiza, unajua they want the best for me. So wanasema Petty, tutakutengenezea huu muziki. Tunaona unaweza enda vizuri kwa huu muziki.
Okay.
Naambia sawa, piga beat tusikie. Beat ikiingia mimi napenda, mimi nikipenda na tunaenda tu. Ya mimi sinanga maneno.
Okay.
Alafu ni watu wako kwa upande wangu narudia tena I'm lucky. Nakutana na watu wenye tu wako relaxed unless wako wanajirelaxisha ikifika time yangu sijui. But sija experience ile ati nimeenda mahali nasikia I'm not welcomed. Unajua unaweza mahali tuseme naweza kuja hapo na ni interview but I feel it's like you don't want to connect.
Yeah, sure.
For you to interview me we have to connect. Ile vibe iende.
Yeah, sure, real.
Na kuna mtu mwenye utafika uone ah, huyu ni kama amejilazimisha kitu kama hiyo. So nikienda studio kama hatuja connect unajua hatuwezi fanya kazi.
For real.
Ya, nitakuwa nasikia uneasy, siko comfortable. Na kama siko comfortable sitafanya kazi mzuri. Yeah, so that is very important. They are good guys. Me siwezi complain. I can't complain.
Sawa. Bana, tumepiga story na Pretty Nillah kwenye Instagram, amekwambia unaweza ukampata kwenye mitandao yote ambayo pia amekuambia. Kile ambacho unaona pia ni sahihi kwako Pretty Nillah amekuambia kichukue, ukiona sio sahihi potezea.
Kabisa.
Mimi tu Roger Mastory, pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.